Watu wengi hawaupendi umaskini. Watu wengi wanauchukia umaskini. Watu wengi hawako tayari kabisa kuendelea kuishi maisha ya kimaskini. Lakini ukweli mchungu ni kwamba pamoja na kwamba watu wengi hawaupendi umaskini, pamoja na kwamba watu wengi wanaochukia maskini, ukweli ni kwamba watu wengi hawako tayari kulipa gharama ambayo itawafanya wao waondokane na umaskini. Ukweli ni kwamba hakuna mtu ambaye aliondokana na umaskini bure bure tu. Ukweli ni kwamba kila ambaye aliondokana na umaskini kuna gharama ambayo alilipa iliyomfanya aweze kuondokana na umaskini, na hiyo inathibitishwa na utafiti uliofanyika ambao ulionyesha kwamba asilimia 85 ya matajiri walioko duniani ni watu ambao walikuwa maskini, lakini baada ya kulipa gharama ya kuondokana na umaskini wakafanikiwa kuwa matajiri. Ukweli ni kwamba hauwezi kuondokana umaskini hivi hivi tu bure bure, ukawa unaishi tu unavyotaka, ukawa unatumia pesa unavyotaka, hauweki akiba, hauwekezi, haujinyimi, hautumii pesa kwa nidhamu, unatumia pesa kuwalizisha watu wengine, unakopa bila mpangilio, huna bajeti, huna mpangilio wote maalum wa fedha. Haiwezekani kuweza kuondokana na umaskini ukiwa ni mtu ambaye haujakubali kulipa gharama ya kuondokana na umaskini kama kuweka akiba, kuwekeza, kujifunza juu ya fedha na vitu vingine vingine vyote. Ili uondokane na umaskini, lazima ukubali kulipa gharama ambayo itakufanya wewe kuweza kuondokana na umaskini. Na gharama hizo ni nyingi, lakini kwa uchache tu ni kwamba lazima ulipe gharama ya kujifunza kuweka akiba, jifunze kuwekeza, jifunze kuwa na nidhamu ya fedha, wekeza katika maarifa ya kifedha na vitu vingine vingi. Ukilipa gharama hiyo, ama kwa hakika umaskini hautakuwa sehemu ya maisha yako. Badilisha fikra, badilisha maisha.